فاستضاء بنوره هذا المكان فلا ظلام ولا ذبول، ودعا لها في صاعها في مدها، هي مهرز الإيمان حين غدا يهول.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd, ayuha alahibatu alfudala, marhaban bikum min jadid. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 23 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie taa zetu na atughufurie kasoro zetu ya rabbal alamin, Allahumma amin. Mpendwa msikilizaji wa Kiislamu, ikiwa ni halaka yetu ya 23 ndani ya barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Fadhailu Almadina, utukufu wa jiji la Madina. Mpendwa Muislam, tizama kule unaona vigogo vya Kiquraish jinsi wanavyoandaa silaha zao, jinsi wanavyojiandaa kwa ajili ya usiku wa siku ile waivamie nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wakammalize. Huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremsha mjumbe wake Jibril alayhi salam amfahamishe mtume wake sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na mambo ambayo kwamba yanayofanyika. Kumbuka ya kuwa yote haya yanafanyika katika mchana wa siku moja, yote yamefanyika katika siku moja, ndani ya siku moja kukaliwa kikao na Makuraish. Siku hiyo hiyo walipokata uamuzi kutaka kumuua Mtume sallama na kuenda kujiandaa na kuteremsha Jibril alayhi salam na kukata uamuzi wa Makuraish kwamba tumuueni katika usiku wa leo. Yote hayo yalifanyika katika siku moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha Jibril alayhi salam na ujumbe kama namna tulivyoona. Turudi sasa tuangalie kuna habari gani ambazo anazotusumulia Aisha radhiyallahu anha. Imekuja mapokezi kwa Bukhari kutokamana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, na vile vile mapokezi hayo utayapata katika sira ya Ibn Hisham rahmatullahi alayhi. Asema Ibn Ishaq, qalat Aisha radhiyallahu anha, asumulia Aisha radhi Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakosi kuenda kuitembelea nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kila siku, imma aende mwanzoni ya mchana baada ya jua limechomoza. Kama hakupata muda huo, basi anakwenda mwisho ya mchana wakati jua linazama. Lakini ilikuwa katika ada yake ambayo Mtume sallama amejiwekea tangu alipotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hili la kuizuru nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwenye nyakati mbili hizo. Kama hakuenda mwanzo ya mchana, anakwenda mwisho ya mchana. Asema Aisha radhiyallahu anha, mpaka ilipofikia siku ambayo Jibril alayhi salam alimteremkia na kumfahamisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ruhusa ya wewe kuhama kuelekea Madina. Asema Aisha radhiyallahu anha, tukitahamaki tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nyumbani kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kwenye muda ambao kwamba si wa kawaida. Tizama kule Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja katika nyumba ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na mabanati zake Asma na Aisha radhiyallahu anhum jami'an wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mbali anakuja kwenye muda wa dhuhuri, jua kali, wakashtuka wote. Ni kitu gani ambacho kwamba kilichomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke kwenye muda ambao kwamba si kawaida yake, tena jua kali? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akamwambia mabanati zake, wallahi hakuna lingine ambalo lililomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aache nyumba yake huko aje hapa kwenye muda ambao kwamba sio kawaida wake, si kawaida yake, tena kwenye muda ambao jua kali adhuhuri. Hakuna lingine isipokuwa kuna habari nzito ambazo anataka kutufahamisha.
وحي يهطل في المدينة يا لها من بلدة شرفت بمشكاة الهطول، يا لابتيها والملائك عندها حرس فلا الدجال داخلها يصول.
Lakini habari gani hizo? Endelea kuwa nasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.